Kuna leo senye tunaangalia kama role models. Wewe sasa tuseme nani wana kuinspire kwa hii life? Who is your role model? Tuambie. Who is your role model?
Moses Kuria.
Unataka kuwa kama
Moses Kuria.
Unajua tukiangalia kaa saa hizi tunaona talent ndio inalipa, si ndio? Unapata siku hizi hata watu wanamaliza form 4, kishamaliza form 4 vijana wanaingia dancing, wengine wanaingia kwa mziki, wengine wanafanya their comedy. So sasa kama sasa hivi venye nimesikia kila mtu hapa hivi ako shule, ako campus, ndio? Kuna mwenye maybe apart from kusoma kuna talent yenye ana show hivi nje yenye maybe anaweza sema hii ndio talent yangu, juu God alipatia kila mtu gift, si ndio? So wewe uko na talent, hebu tuambie talent yako na venye unaitumia.
Okay, unajua pia talent huanza na in terms of ukiwa na hiyo talent pia passion huwa ina accompany the talent. Yes, sasa tunaweza sema hapa after education talent pia inaweza kusaidia. Yes, I got my talent or passion. Yes, I do. I play volleyball. With this height unacheza. But unajua pia ukiangalia Kenya kuna talanta zingine hata ukisema zikusaidie zitakuwa ngumu. Ukilinganisha sahii na vile nasema, yes, mi naweza kuwa napenda volleyball, I do play it, but I play it, mi hucheza pia pale for passion peke yake, kujibamba. Maybe at times kama niko out of class ama nasikia nimeboeka, nasikia kwenda zoezi, napiga hiyo. Ukiangalia saa hii football Kenya imesaidia few, I can say that, I can attest. Hata saa hii ukiangalia the Kenya Premier League clubs wanalia kila wakati, they have no money, they have no. So talanta naona saa hizi zinasaidia watu maybe ni kama hizi za content creation, like something you just go, you create something from your mind, unaweka kwa internet and people view. Sasa alafu ama labda hii ya kukimbia peke yake bana, athletics do in Kenya, yes. So unaangalia pia talanta ni gani bana.
Na sisi wewe talent yako ni gani?
Kai. Okay, Kai. Well, ngoja, mi niko shy. Niko shy. Lakini I kinda love dancing. Lakini kuna hiyo like sijui niseme nini. Kuna hiyo confidence yenye mtu like una lack. Washangaa saa hata utaanza aje, like watu watakuchukulia aje. Vitu kama hizo juu watu wako judgmental excess.
Tukiangalia okay, God akicreate mtu alimcreate na talent kweli. Kuna ule mwenye Mungu alimpatia five talents. I think ni parable ya yenye Jesus alikuwa anasema. Alipatia kila mtu talents. Kuna mwenye alipatiwa five akaenda akatumia mzuri, akarudi ikarudi na reward, akaongezewa zingine tano. Kuna mwingine alipatiwa tatu na kuna mwingine alipatiwa moja. So unajua utakuwa accountable kwa your talent. If ulifanya ama hukufanya utakuwa accountable kweli. So naweza sema so sisi kama young men tuko na visions kweli, but saizi tumelack watu kama wanaitwaje, role models. Kuna leo senye tunaangalia kama role models. Wewe sasa tuseme nani wana kuinspire kwa hii life? Who is your role model? Tuambie. Who is your role model?
Moses Kuria.
Unataka kuwa kama
Moses Kuria. Unaona kiburi na courage ya Moses Kuria. Hiyo ndo tunataka. Na confidence. Eh? Eh? Hiyo confidence ndo tunataka. Eh? Na hiyo tu useme tu kweli huyu msee nani? Huyu msee ako fiti. And inspire. As in, although anaongea vitu lakini yako mimi kwangu ako fiti.
Acha tusikie kwa bro hapo.
So hapo kwa role model mimi naweza like mi napenda football. So like the skills za venye naona mtu anacheza ball, most like Cristiano Ronaldo huwa anani-inspire sana, naona venye anacheza like in future kaa naweza nikiweza pata an opportunity naweza itumia vizuri na I be like him. Even if nimeanza kuwa mzee na yeye alianza kuwa kijana, but na wish tu kani ningeweza naweza kuwa kama yeye tu.
So unachezanga ball?
Yeah, mi nacheza ball.
Ah, hiyo ni fit. So unataka kuwa kama Ronaldo
Yeah, in future.
in future.
Yeah.
Kwa bado vijana.
Eh, bado zi.
Eh, hapo sawa.
Eh?
My friend. Oh, niwaambia stay strong.
Unajua, kwa hiyo point ya talent, mimi sioni shida, ni kama eti watu hawana talent. Kila mtu ana talent. Kudiscover talent yako number one, hiyo unajua kuna zile structures country inaweza weka in place. So upate msee anaweza discover talent yake ama kitu yenye ako interested nayo. Ukiangalia kama government of Kenya ama tu Kenya tu this country, oh, number one ni kama they don't value hizo mambo na talent. Alafu ukiangalia wasanii wengi wenye mseme tu wenye wanaimba ama na nini, most of them pia apart from ile life wanatuonyeshanga social media, life yao ni miserable, tunajua tu. Acha ni life ya social media, wasee wana floss na magari zenye si zao nini vitu kama hizo, lakini kwa ground vitu ni different. So mimi tunaweza sema Kenya talent hailipi. Ministry of Sports, sijui Ministry of whatever, youth na nini zimetuangusha. Yeah, sasa mimi hapo mimi naona tu kuwa na talent Kenya ama na passion itabidi uweke kando kwanza, ujifightie kimwanaume tu. Ukisema talent ikulishe unaumia, hiyo nayo ni ukweli.
Utakufa njaa.
Apart from tuseme hailipi, unajua ukido something with your heart kweli, like do itakam, unapata money itakam. Like unajua most of us ama wenye wako na talent wana do their talent kushow off. Kuna wengine wana show off kwa government ndio government waone, unapata? Na kuna wale wenye wanaido iwe kuna do ama hakuna, iwe kuna mtu mwenye anaona ama kuna mtu mwenye anaona. Kuna wale wenye wana do it from their heart. So unapata those people wenye wana do it from their heart, tuseme kama huyu mwenye sisi anakimbia 100 meter anaitwa nani? Omanyala. So msee ka huyo ukipata venye alianza ni wale wasee wanaishi huko hivyo huko maushago. So hakuanga na do ndio watu waone, but saizi muangalie like aku give up with what he's doing kweli. So sika young men unapata, so ile time yenye tunakosa role model, watu tuna give up sana in life juu hatuna watu wenye tu inspire kwa life yetu, na huwezi move peke yako. God ali create like tuweze kusaidiana, tuweze kushikana mkono, tuweze kuinuana huko hivyo mbele. Pia kitu kingine yenye inatumaliza ni jealousy. Sitaki ndugu yangu ainuke, sitaki huyu ainuke, so mimi nikiomoka na tulianza pamoja, nataka tu niende peke yangu kweli. So ni nini tunaweza do tuweze kuovercome this thing ndio tusikuwe na frustration? Frustration inatulead kwa drugs, inatulead kwa early marriages. Wapata tumepata vijana wengi wamepotea, hata wengine wameingia kwa crime, wanaenda huko hivyo wanauliwa, kijana at 20 ashauliwa. So ni nini tunaweza do ndio maybe tuweze kuovercome this? So sisi kama mayouths nini tunaweza do?
Kitu moja,
Shikama.
as in hapa hivi ni be your own inspiration by the way. Hapo usitegemee mtu yoyote. Juu at the end of the day wewe ndo tu uko responsible to your life. Hakuna mse atakuja hapo hivyo hakuna mse wala hadi mzazi atakuja kutoa kwa hiyo shimo yenye uko afanye nini. Ni wewe tu at the end of the day ndo uko na hiyo power ya kufanya nini. So kuna hii situation ya naweza acha niongelelee. Seme kuna hii time yenye Hustler Fund ilikuwa imekuja, honestly speaking, si ndio? Msee anasema unaweza anzisha biashara ya kitu yoyote. Uko na thao, tuseme tu kweli uko na thao. Msee amekwambia uanzishe story ya maybe kuuza mayai. Difference ya mimi mwenye nauza mayai na mwingine ni gani? Mwenye alikuwa hapo before hakuna. So saizi kitu inalipa by then ni creativity ya yetu, na si by the Kenya tuko creative, mayouth ni creative baya sana. So hiyo design ya mayai, mbona usikuja na design nyingine ya kuuza mayai? Like upikia mtu bro, hakuna mtu anataka kupikiwa mayai the same mayai boil mayai boil kila siku. So ni different. So kuja na design nyingine ya kupika mayai bro, ingia YouTube. Heri hadi uende huko. Uingie YouTube, heri hadi wakorogee ni nini? Mayai fry. Yote tu design different tu kitu watu wajaona kwa street. Juu bro, hakuna difference ya mimi mwenye anauza mayai na mwingine ati ndakuja kuonyesha mayai ingine hapo. Hakuna difference. So at the end of the day, be your own inspiration by the way. That's all I can say, be your own inspiration.
Like, kama venye Pato amesema, unafaa kuwa tu umejiinspire mwenyewe. Juu kama sina hiyo confidence, sina hiyo courage ya kuface kenye watu wanasema, hakuna venye mtasema like I'll stand and defend myself. So I think kila mtu like you have just to be your own inspiration. Yep.
Okay, to me, the thing that affects us Most ni kuset high standards, ama sometimes unaweza kama like us students maybe like unapata mtu anashajiwekea like akimaliza shule within the first 6 months amepata kazi, ameajiriwa. That's something you should remove in your mentality, juu si lazima like mtu umepata. Yes, kuna watu wanamaliza na wanapata, but si wewe mwenyewe ujiwekee like ni lazima, juu ukishajiwekea hivyo utakuwa unajipressure wewe mwenyewe, like usipopata within those 6 months utakuwa umeshafikiria vitu zako zingine. Umeona pata sometimes watu wamekaa, wamefika mahali wamechoma certificates. Yes, this education sio ndo maisha. Yes, hata kama yes tunasoma to make life better, inaweza kataa. So ukiset standard high, like lazima uajiriwe, lazima upate kazi, maybe ati after graduating in 2 years time ati umejenga bungalow. Yes, si lazima mazee. So inafaa pia ukae ufikirie, yes, hata kama yes una set ujue yes inaweza kataa. Such like ndio ikikataa isikuwe inakupea pressure pia vile. Kama mimi sahii nasoma, yes nimalize. Kazi ikijipa tashukuru. Isipojipa pia unafikiria other ways to make money. It's not only by getting into the office. So like hivyo ndo mi naambia youths like si lazima ujiweke hiyo, utajipressure mwenyewe, like wewe mwenyewe utaweka maisha yako itakuwa ngumu. So hivyo tu unaweza waambia.